Tutaanza na swali moja la utangulizi. Mtoto ni nani?
Amen. Umesema somo linasemaje?
Watoto ni wa muhimu kwa Yesu.
Amen.
Mtoto ni nani? Mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu kumpa mwanadamu. Tutaenda kuangalia katika Marko 10 mstari wa 13. Nitasoma. Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao.
Amen.
Kwa hiyo hapa tunaona watoto wadogo wana haki ya kusikiliza maneno ya Mungu, wala haitakiwi kuwazuia watoto wadogo kusikiliza maneno ya Mungu, kwa maana wanaposikiliza maneno ya Mungu inawasaidia hata huku mtaani ama hata shuleni, hata katika jamii, wataweza kuwapendeza wazazi, jamii, hata wazazi wao pia. Lakini mkiwazuia watoto hawataweza kusikiliza maneno ya Mungu, na wasiposikiliza maneno ya Mungu hawatakuwa mfano bora katika jamii. Kwa hiyo tunaona hata watoto wa mtaani hawa wengine ambao wazazi wao hawajaokoka na wenyewe pia hawajaokoka, hawafanyi matendo mazuri, wana matusi, wanaongea kauli zisizompendeza Mungu. Pia wenyewe hawatii wazazi wao na jamii inayowazunguka. Tutaenda kuangalia katika malezi ya mtoto. Tutaangalia katika Methali 22 mstari wa 15.
Methali ngapi?
22 mstari wa 15.
Mithali 22 mstari wa 15 nao unasema, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali.
Lakini pia tunaona katika malezi ya mtoto pia haipaswi kutomchapa mtoto, kwa maana unapomwadhibu mtoto unamsaidia, na unavyomsaidia kwa kuwa imeandikwa ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itafukuzia mbali. Kwa hiyo unapouchapa unauondoa ule ujinga, kwa maana ukimchapa kesho akikumbuka kwa aha, mama jana alinichapa, hataweza kurudia tena kufanya ule ujinga. Kwa hiyo watoto wenzangu, haipaswi kuwachukia wazazi ama walezi wanapotuchapa, kwa maana wanatusaidia kuondoa ule ujinga ili tusiweze kurudia tena. Mfano, unakuta mtoto mwingine mzazi wake amemchapa kwa kufanya ujinga fulani, anaweza akamchukia hata wiki nzima, lakini afikirie kuwa mzazi anayemchukia Anayempa chakula ndiye anayetoka hapo asubuhi anaomba hela na nauli ya kwenda shuleni. Basi kama anamchukia, si akatae hata ugali wake? Kwa hiyo haipasi kuwachukia wazazi wanapotuadhibu.
Amen.
Ni heri kumwadhibu mtoto kwa kumchapa ama kumwonya kuliko kumtamkia maneno mabaya.
Amen.
Kwa maana unavyomtamkia mtoto maneno mabaya, unamtabiria maneno mabaya. Na ukimtabiria mtoto maneno mabaya, hatafanikiwa. Kwa mfano, mzazi mwingine, mtoto amekosea ni sawa, lakini anamtabiria. Kwa mfano, mtoto amefeli, mzazi anamwambia hutafaulu, wewe utafeli hivyo hivyo. Kwa maana anavyomtabiria maneno mabaya, mtoto hatafaulu, atakuwa vile vile. Na wakati anaendelea vile vile, mzazi muda akimuonya, akimwambia kwa nini umefeli, akimwambia sababu aliyofeli, ndipo mzazi anaweza akatatua tatizo lile mtoto aliyo. Pia Yesu aliwaambia watoto maneno mazuri. Tutaangalia katika Waefeso 6 mstari wa kwanza.
Efeso 6 mstari wa kwanza nao unasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hiyo ndiyo haki.
Endelea.
Aha. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza na yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Kwa hiyo watoto wenzangu, tunaona imeandikwa tuwatii wazazi wetu katika Bwana, kwa maana hii ndiyo haki. Kwa ni haki kumtii mzazi ama mlezi, na sio lazima. Lakini pia imeandikwa tuwaheshimu baba yako na mama yako tupate siku nyingi za kuishi. Kwa maana ukimtii mzazi wako, ama inaweza ikawa sio mzazi tu, walezi ama watu wote wanaotuzunguka katika jamii, tukiwatii tutapata siku nyingi za kuishi duniani. Lakini usipomtii mzazi ama mlezi anayekuzunguka, hautapata siku nyingi za kuishi duniani.
Amen. Amen.
Tutaangalia faida za kumlea mtoto katika njia za kumpendeza Mungu. Tutaangalia katika Mithali 22 mstari wa 6.
Mithali 22 mstari wa 6 unasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Kwa hiyo wazazi, mkitulea katika njia ya kumpendeza Mungu, na sisi hatutaiacha hata tutakapokuwa mzee.
Amen.
Mfano, ukimlea mtoto kwa kuwaheshimu wazazi, kuwaheshimu watu waliomzidi umri na watu wenye umri sawa, naye hataiacha, ataendelea hivyo hivyo hata atakapokuwa mzee. Lakini tutaangalia katika hasara za kumlea mtoto katika njia isiyompendeza Mungu. Ukimlea mtoto katika njia isiyompendeza Mungu, kwanza atakuwa ni mzigo kwa jamii, kwa maana atakuwa ana tabia mbaya isiyompendeza Mungu. Kwa hiyo ukimlea mtoto katika njia isiyompendeza Mungu, na yeye atakuwa vivyo hivyo hata atakapokuwa mzee. Utakuta mtu amemzidi umri, anaona mzee, wanagombana kabisa.
Anashindwa kumuomba msamaha ili ugomvi uishe, anaweza akapigana na mtu mzima. Kwa hiyo haitakiwi kumlea mtoto katika njia isiyompendeza Mungu. Amina. Asanteni.